Kwa vile tunajua Tim Wanyonyi anaenda kushinda hii kura, na kwa elimu nyinyi kuwa karibu na huyo pana ati mlipoteza network yenyu. Hapana, Didmus hatuchukii yeye, yeye ni mdogo bado, ako na muda mrefu. Tunataka hii kaunti imeibiwa, hii kaunti imeangushwa, ili tulete mtu ambaye anaweza kuchampion maendeleo ya kaunti yetu, na sio mwingine, ni Tim Wanyonyi. Para kupinga tuseme yeye sijui nini. Huyu mmemuona kwa vile amekuwa mbele peke yake, akitembea peke yake, akitembea peke yake, hakukuwa na mpinzani. Lakini saa hizi iko wapinzani, na ndio unaona anatitimia kuenda chini. Na wewe peana tu muda kidogo, miezi 3 4, vile timu anaingia katika na hao watu hao, utaona mabadiliko, na niko sure ya kwamba Tim Wanyonyi anaenda kubadilisha Bungoma. Ni mtu ambaye ako na network ya development. Chief huyu amesema hapa ati anatoka Nairobi, alikuwa chief na mimi namjua Nairobi, lakini ameongea hapa ati yeye ni Didmus. Kufika pale kwangu kunisalamia tena, anasema Tim Wanyonyi ni mtu ya maendeleo. Ati hata sijui ako wapi hapo huyo chief. Sasa nikamuuliza, na umesema hapo kwamba ati unataka Didmus. Kufika hapo anasema anataka Tim Wanyonyi. So naona watu vile wako, people are confused, na hatutakubali muendelee kuwa confused. Kwa hayo mengi na machache, kanisa na familia, nataka kusema pole na pole tena, na muendelee kuungana, muendelee kwa umoja, tuwe pamoja, tupendane kila mtu, kabila zote ambao ziko katika Bungoma hii na Western Region yote kwa jumla, tuwe kitu kimoja. Hii kura ambayo inakuja yote tutaweka kwa kikapu ya Dr. William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu.
Kabisa.
Investor alisema pesa hadi aongezea akawe ndio hii kuja jukwaa unyeshewe, hiyo uongezee na utulipe hao watu wote, upe hao watu wote. Wewe ongeza pesa yako
Tutam investor.
Alafu ulipe, upe, uhakikishe kila mtu amepata kitu ya kuenda nyumbani, lakini muende na jambo ya Tim Wanyonyi.